Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Surata Online TV, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Surata Online TV. Mada yetu ya leo ni Ijue Afya Yako, na hasa hasa leo tutaangazia katika swala la uzazi kwa akina mama. Ungana nami mtangazaji wako Ukhti Mariam wa Kitabu mpaka mwisho wa kipindi hichi, na muda huu tuna mgeni hapa, ni Dr. Sheikh Yusuf Diwani, ni mchambuzi katika mada yetu ya leo. Karibu Sheikh.
Insha Allah, shukran sana ukhti. Ni kweli kabisa katika masuala ya uzazi kwa kina mama kwa sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana, na changamoto zinaweza zikajitokeza kwa mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kujitokeza ni matumizi ya baadhi ya vyakula na hata baadhi ya vitu wanaita al-aqaqir, kwa maana baadhi ya madawa ambapo yamekuwa mara nyingi sana yanakwenda kuleta athari katika sehemu ya vizazi na hivyo kuwafanya watu kuwa katika wakati mgumu sana, hasa wanapotamani kufikia katika malengo ya uzazi.
Ndio.
Hili ni jambo ambalo kwa sasa limekuwa mtihani sana sana kabisa. Lakini katika haya sisi tuna mambo ambayo tunaweza kuyafahamu kwa hali ifuatayo. Moja katika hayo ni kwamba kuna vitu vinavyoitwa irtifau bukharin summiyin min uruqi rahmi wa sharayinihi ila dimaghi.
Ndio.
Maana yake ni pale ambapo inapoonekana au inapotokea kwa mwanamama tumbo lake likatengeneza asili ya mvuke wenye asili ya baridi, mvuke ule ukawa unapanda kutoka tumboni kupitia katika misuli ya kizazi, lakini pia katika mishipa iliyo katika kizazi, ila dimaghi wal a'sab, kwenda katika sehemu ya ubongo na neva au mishipa ya fahamu. Hii pia inawezekana ikawa ni miongoni mwa mashakil mazito, na hii inatokana na ikhtilata baadhi al-at'ima, kwa maana kula baadhi ya mchanganyo wa vyakula pamoja na madawa na hata mazingira pia yanaweza kuwahukumu wanawake wengi kutofikia malengo ya natija ya kupatikana kwa watoto. Hili ni katika mambo ambayo yapo sana katika umma na jamii zetu.
Sawa Sheikh, nimekuelewa vizuri na nafikiri mpenzi mtazamaji mpaka hapo tulipofikia atakuwa ameelewa vizuri.
Sahihi.
Mimi swali langu nachukua sura ya uhalisia wa mtazamaji kukuuliza wewe, na nafahamu utakavyojibu wewe atakuwa ameelewa mtazamaji.
Sahihi.
Ni chakula gani ambacho mwanamama anaweza akatumia kikampelekea kusababisha tatizo la kutengeza hiyo hitilafu katika swala lake zima la uzazi?
Sahihi kabisa. Hili swali ni muhimu sana na hasa ukizingatia katika wakati wa sasa ambao tulikuwa nao.
Ndio.
Vyakula vingi sana ambavyo tunavyokula hivi sasa vimekuwa ni shida. Ni vyakula ambavyo vinatumiwa sana vitu vinavyoitwa asamad, yani zile mbolea ambazo za kuja kurutubisha vile vyakula, lakini ndani yake unakuwa na kemikali ambazo ni nyingi za aina mbalimbali, kemikali ambazo zinaweza kuleta athari katika al-arhami, katika vizazi vya kina mama. Kwa mfano, kuna hawa wanaitwa ad-dawajin. Ad-dawajin ni hawa kuku wanaita broiler. Ni kuku ambao kiukweli si wazuri sana, hasa katika mifumo ya uzazi kwa kina mama. Lau kama watakuwa wakitumia sana dawajin hawa broiler, lakini wakawa wana tabia ya kuvunja mifupa yao ikiwemo miguu ya kuku ile na mfano wa hayo. Hii ni hatari kwa sababu wana kemikali nyingi sana zinaweza kwenda kukita katika sehemu ya kizazi na hivyo kupelekea hawa kina mama wakawa wanakosa ujauzito katika mazingira kama haya. Kwa sababu moja katika matatizo ya uwepo wa kemikali nyingi inapelekea vitu vinavyoitwa insidadu sharayin. Insidadu sharayin maana yake ni kublock au kuziba kwa mirija ile ya uzazi, jambo ambalo kama mirija itaziba basi tukio la kupata ujauzito litakuwa ni adimu sana. Mmoja katika wanavyoni anaitwa Ibn Qudama, na hata ukimsoma mmoja pia katika wanavyoni anaitwa Saidi At-Tukhi Al-Falaki. Bwana mkubwa huyu anasema la yatimu alhablu illa bithalathin, ya kwamba ili mwanamama aweze kufikia natija ya kupatikana kwa ujauzito, ujauzito hauwezi kupatikana isipokuwa lazima kuwe na mambo matatu.
Jambo la kwanza akasema jurthumatun manawiyatun dhukrawiyan, lakini kadhalika kitu cha pili akasema iltiqauha bibuwaidatin nadijatin munfasilatin an mabidhiha min al-untha, na jambo la tatu akasema watakunu albuwaidatu hayyan. Hivi ni vitu vitatu vikipatikana kwa mume na mke, basi ujauzito unaweza kupatikana. Kimoja akasema lazima kupatikane vitu vinavyoitwa jurthuma. Jurthuma maana yake ni zile chromosomes, maana yake ni wale hayawanatul manawi, vijidudu vinavyopatikana katika zile mbegu za kiume, lakini vijidudu ambavyo bila shaka vina uwezo wa kuogelea katika sehemu za kike kuelekea katika maeneo husika. Jambo la pili akasema iltiqauha bibuwaidhatin nadhijatin munfasilatin an mabidhiha min al-untha, ni huyu mwanamume aweze kuzikutanisha zile mbegu na yai lilotoka katika sehemu ya kizazi cha mwanamama likaja kusubiria ili kupatikana talqih, urutubishwaji wa mwanzo katika yai la mwanamama. Jambo la tatu akasema watakunu albuwaidhatu hayya, na liwe yai la mwanamama liwe hai, liwe na uwezo mzuri wa kuweza kurutubishwa. Sasa iwapo kama mtu atakuwa anakula sana dawajin, kwa maana hawa broiler, itapelekea insidadu sharayin, kwa maana kuziba ile mirija ya uzazi, jambo ambalo iltiqau albuwaidati, yani kukutanishwa zile mbegu za mwanaume na yai itakuwa ni vigumu, kwa sababu njia za kuelekea katika yai zitakuwa tayari zimefunga katika mazingira kama haya. Lakini jambo la pili, lile yai lenyewe litakuwa limeharibika, linakosa zile rutuba ambazo zilizohitajika kwa sababu ya wingi wa kemikali ambazo baadhi ya dada zetu na mama zetu wamekuwa wanakula sana kupitia hawa adawajini na pia albuwaidhatun, haya mayai pia ambayo pia yanaitwa mayai ya kizungu, mfano wa hayo wanakula sana dada zetu. Basi hii inaweza kuleta shida ya hali za namna hii. Ni miongoni mwa vyakula ambavyo kiukweli wanakula watu sana na vina matatizo makubwa sana katika ishu nzima ya uzazi. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wajitafakari mara mbili mbili. Dunia tuliokuwa nayo ndio hiyo, ndio tunakwenda katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mmoja katika chakula kikuu ambacho kinachoathiri sana ni hizo tunaita nini, dawajin, kwa maana mabroiler hawa. Lakini miongoni mwa vyakula hatari pia katika swala zima la afya ya uzazi ni hivi tunaita albatatisul muqli. Ninyi mnasema chipsi kuku, chipsi mayai, mfano wa hayo. Hii pia ni shida, kwa sababu ndani ya hizi kuna poison, kuna sumu ambayo sumu hii sasa ina hatari pia, inaweza kwenda kuathiri katika sehemu ya kizazi cha kina mama. Kwa hiyo wala chipsi wengi wajitayarishe kuwa na katoto kamoja alafu wasipate tena au wakose kabisa katika mazingira kama haya. Yaani vinavyopendwa ndio vyenye madhara. Ndio dunia tulipofikia katika mazingira kama haya.
Asante sana shehe wangu.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri mpaka hapo tulipofikia hapo utakuwa umeelewa chanzo kikubwa kabisa cha haya maradhi kinatokana na vyakula vya design gani. Lakini shehe, na swali moja nataka nikuulize. Hili tatizo la uzazi lipo kibiolojia peke yake au na sihiri pia lipo?
Hili tatizo limegawanywa katika sehemu kadhaa. Kibaiolojia lipo kama jinsi ambavyo tulivyoeleza, lakini kadhalika ili lipo kisihri pia, kichawi, kwa maana yupo mtu inawezekana ikawa viungo vyake vya uzazi viko salama, lakini anafanyiwa michezo ya kisihri, ya kichawi, na hii ikampelekea mtu kutofanikiwa katika kuliendea sala zima la kufanikiwa kupatikana kwa watoto.
Ndio.
Hii inatokea sana, na inawezekana ili jambo likamsibu mwanamume akashindwa kuliendea vizuri jambo husika, na inawezekana pia likamsibu mwanamama. Haya yamewahi kujiri katika zama za mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Imamu Sha'rawi. Al-Imamu Sha'rawi, mkasa huu umeelezwa katika kitabu kinachoitwa At-Tibbul Badil, sawa, cha Dr. bwana mkubwa Ahmad Mustafa Mutawali. Huyu bwana mkubwa ameripoti mkasa ulioelezwa wa mwanachuoni huyu ambaye anaitwa Al-Imamu Sha'rawi. Imamu Sha'rawi alifikiwa nyumbani kwake na watu wawili, kwa maana mke na mume.
Ndio.
Walipofika pale wakamueleza mashakili yao ya kwamba wamefunga ndoa Na wamedumu kwa muda mrefu takriban miaka 14 hawajafanikiwa na tija ya kupatikana kwa mtoto. Na wakamwambia Al-Imamu Sha'rawi ya kwamba wamekwenda katika iddatul mustashfayati, katika hospitali nyingi sana, wamefanyiwa vipimo, lakini vipimo vinaonyesha wako sawa, hakuna tatizo la aina yoyote. Al-Imamu Sha'rawi akasema kama mmefanyiwa vipimo na vipimo vinaonekana mpo sawa, basi kinachotakiwa hebu kaeni kwanza tuwafanyie arruqyatu shar'iyya, yani visomo vya kisheria, huenda Mwenyezi Mungu akaondosha athari na mashakili ambayo yaliwasibu. Wakati akiwasomea pale, ghafla yule mwanamume akawa amepandisha sheitani kichwani mwake. Shetani yule akawa anasema, mimi nitaondoka katika mwili wa mwanadamu huyu, na baada ya kuondoka kwangu, basi bila shaka nitamwacha mwanadamu huyu biidhnillah, akikutana na mkewe itapatikana natija ya kupatikana kwa watoto. Al-Imamu Sha'rawi akamuuliza, je, kwani wewe unafanya nini mpaka imekuwa ni vigumu katika kupatikana natija ya watoto kwa hawa wanandoa? Akasema, mimi nakaa katika kichwa cha huyu mwanamume pale ambapo anapotamani kufanya tendo la ndoa na mkewe, basi anasema mimi huwa nashuka na kwenda katika sehemu inaitwa khusia. Khusia maana yake ni katika sehemu zile za korodani ya mwanamume. Akishakaa pale anasema huwa naua zile hayawanatul manawi, kwa maana zile chromosomes, zile mbegu za kiume zinakufa. Baada ya kuwa zinakufa zile mbegu za kiume, basi fayasbahu la yaqdiru an yaltaqiha, basi huyu mwanadamu atakuwa sahana uwezo wa kuweza kurutubisha yai kwa sababu zile mbegu tayari zimekufa. Na kimaarifa ya kwamba ili ujauzito uweze kupatikana lazima zile mbegu ziwe zinaogelea, kwa sababu zilivyo ni kama vile unavyoona almitochondria au asarukhia, ni kama jinsi ambavyo unavyoona yale maroketi namna yalivyo, kwa maana ina kichwa, ina mkia pia, inaogelea kutumia ule mkia katika zile sehemu ya ule uteute wa kike kuelekea kule katika yai. Kwa hiyo zinapokuwa zile mbegu zinakwenda kwa kasi sana, zinakuwa takriban ni kuanzia milioni 200 mpaka milioni 500 kwa lile tone moja la mbegu za kiume. Kwa sasa zinaogelea, kila jinsi zinavyozidi kusogelea lile yai ndio baadhi yake zinakufa, lakini zingine zinapata ujasiri wa kuendelea mpaka ikifika pale katika lile yai inatema kemikali, kwa maana enzyme. Ile enzyme inatoboa katika ule utando wa lile yai, alafu yule hayawanatul manawi anaingia, lile yai linajifunga, alafu linaanza inqisam, linasafiri kutoka pale kurejea katika sehemu ile ya kukaa, sehemu ambayo inaitwa rahmi. Mwenyezi Mungu amesema katika qarari makin. Sasa hapo ndio inarejea, inakuwa imekaa katika hali ya kuning'inia. Kisha baada ya hapo masiku kadhaa yanapokuja, Mwenyezi Mungu anaifunikia nyama, ndio inakuwa ile ujauzito upo ndani, unaanza kukua katika taratibu kama hizo. Sasa jambo la mwanzo kabisa inatakiwa hayawanatul manawi wawe hai, wawe na nguvu, wawe na uwezo, wasiwe na maradhi. Sasa huyu shetani anasema anapokaa pale, yeye kazi yake ni moja tu, ni kuua wale hayawanatul manawi. Akishawaua wale hayawanatul manawi, mke hana tatizo na mume akipimwa anaonekana hana tatizo, lakini kumbe tatizo ni wakati anapotaka kushiriki katika lile tendo, ndio yule shetani anafanya majambo yake. Al-Imamu Sha'rawi akamwambia yule shetani ambaye akiwa katika kichwa cha yule mwanamume, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ondoka na usirejee tena ila antaquma saa, mpaka kiyama. Shetani akasema, kutokana na hadhi na cheo chako Al-Imamu Sha'rawi na haya ambayo uliyofanya, na we ni dai mkubwa, mlinganiaji mkubwa, basi mimi kwa heshima na taadhima nitaondoka na sintarejea tena. Basi akawa kaondoka yule shetani. Baada ya hapo sasa, alipokwenda kukutana na mkewe, Mwenyezi Mungu akajalia natija ya ujauzito ikapatikana na watoto wakapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zipo njia za kishaitani na masala ya kisihri ya kichawi yanaweza kujitokeza sana kwa watu wakajikuta wanashindwa kufanikiwa kupata watoto. Hii ni hatari, na hasa katika ulimwengu wa sasa tuliokuwa nao. Miongoni mwa dalili za uzazi upande wa sihri huwa zinakuwa hivi. Mmoja ya kwanza anakuwa ni mutahallim kathir au mutahallima. Ni mtu ambaye anakuwa anapata ndoto nyingi sana za ajabu ajabu. Mfano, mtu anapaa sana, anaruka, anaota anaruka, Au anaota anafukuzwa na asibaa, wanyama wakali, kwa maana simba, nyoka na vinginevyo ambao katika wanyama wale wakali. Hizi ni katika adila. Lakini miongoni mwa dalili hatari sana inakuwa ni mtu kuwa na alam, kuwa na maumivu katika upande wa kushoto au wa kulia wa tumbo, lakini maumivu ambayo duru za kidaktari zinajaribu kupima na kutaka kulijua hilo, lakini wanaona hakuna tatizo, ila yeye anaona tatizo linajitokeza katika mazingira kama haya. Lakini kubwa zaidi pia ni mtu kuwa anaota anajifungua au ananyonyesha. Mara nyingi sana inakuwa ni ndoto zinazojirejea rejea. Hii ni dalili ya kwamba athari yake ya kutofanikiwa na tija ya kupatikana kwa watoto inatokana na athari ya kisihri na pamoja na athari ya kishaitani katika mazingira kama haya. Hatari sana. Mwenyezi Mungu tunaomba ajalie kila la kheri, neema iweze kupatikana.
Amin inshallah. Sheikh, nini kifanyike?
Naam. Nini kifanyike? Hili ni swali muhimu sana. Kimaarifa tunasema idha arifta sababa faabtili sababa, ukishajua sababu ni hii, basi tiba yake au nusura yake ni kuiondosha ile sababu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lau kama utajua mashakili ni mashakili ya kibaiolojia, zipo taratibu ambazo zikifanyika hizo, Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Allah amejalia mimea, ipo mimea kila namna ambayo wapo watu wanaijua mimea hiyo. Mathalan, sisi tuna baadhi ya mimea tunaifahamu ambayo ikitumiwa kwa utaratibu mzuri kheri itapatikana. Lakini kadhalika kuna wale ambao wamesibiwa na athari, lakini ni katika masala ya kisihiri, ya kichawi. Pia zipo taratibu, kuna visomo vya Qur'an, vya ruqya, lakini kadhalika zipo dawa zilizoandaliwa kwa mujibu wa taratibu za sunna za Bwana Mtume Muhammad. Hizi pia ni mujarrab kwa ajili ya kutatua hili tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wengi wamenusurika na wakapata natija ya watoto. Tunaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala wengi wamefanikiwa. Unajua Nabii Zakaria alikaa kwa muda mrefu sana hakupata mtoto mpaka akawa mzee. Kila zinasemekana ya kwamba alikuwa na umri wa miaka 120 na mkewe alikuwa na umri wa miaka 93. Sasa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba unijalie mrithi, mrithi ambaye bila shaka atanirithi mimi, na mjalie Mwenyezi Mungu awe ni mtu mwenye kuridhiwa. Anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema tukampa bishara ya kwamba atampata mtoto anaitwa Yahya. Umeona? Yeye ana miaka 100 na ngapi? Na 20. Lakini mkewe ana miaka 90 na ngapi? Na 3. Mwenyezi Mungu anamwambia usiwe na shaka, utapata mtoto atakayekuja kuitwa Yahya. Tena Mwenyezi Mungu anasema huyu Yahya atakuwa ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, tazama katika, kuna watu unajua wanasema ya kwamba mwanamke akishafikisha kuanzia miaka 40, 45, 50 hawezi tena kupata mtoto. Haya maneno ya kijiweni tu na ni maneno ya kukatishana tamaa. Lakini mwanamke hata akiwa na miaka 70 anaweza kupata mtoto. Anapata vizuri tu. Hebu mtazame Bi Khadija kwa mujibu wa tarikh. Ukisoma ilmu ya historia utabaini wakati Bi Khadija anaolewa na Bwana Mtume Muhammad, Bi Khadija alikuwa na miaka 40 na Bwana Mtume alikuwa na miaka 25 kwa mujibu wa ahlu tarikh, watu wa historia. Sasa basi, angalia mtu ambaye aliyemzalia Bwana Mtume Muhammadin watoto wengi ni huyu Bi Khadija, ndio alomzalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wengi. Sasa vuta picha, watoto 6 wote wamezaliwa kutoka kwa Bi Khadija, alafu mtoto mmoja ndio kwa Mariatul Qibtiyya. Naona kazi. Kwa maana na taratibu za dini ya Kiislamu, miaka 2 ndio anapatikana ujauzito mwingine wa mtoto mwingine. Miaka 2 sasa vuta kwa watoto 6, maana yake kuna miaka 12 ambao Bi Khadija alikuwa anazaa watoto katika mazingira kama haya. Kutoka 40 mpaka miaka 12 ni miaka mingapi hiyo? Tutapata miaka 52 bado uzazi upo. Unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa kuna watu wanadanganyana kwamba mtu akishafikisha miaka 42, 45 basi tena huyo watoto hawapatikani. Si kweli, bali zipo taratibu kama zikifanyika hata mtu akiwa na miaka 70. Kwa mathalan nimalizie tu hapo kwa kusema sisi tumewahi kumfanyia mtu dua na tukampatia dawa, Huyo mtu yeye ni Mjerumani na umri wake ulikuwa miaka 62 kwa wakati ule. Tunamfanyia dua huyu sasa hivi takriban miaka 7-8 iliyopita. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alimjaalia akapata mtoto wa kiume katika umri huo wa miaka 62. Naam. Kwa hiyo haya mambo yapo, wala watu wasihofu inshallah. Taratibu zikifuatwa mambo yatakwenda sawa inshallah.
Ndugu mtazamaji, nina imani umejifunza mengi kutoka kwa shekhe wetu hapa Yusuf Diwani. Namba zake ni hizi hapo katika skrini yako. Kama una tatizo lolote lile kuhusu mada ambayo tumezungumza leo, ruhusa kumtafuta Sheikh na atakwambia nini cha kufanya. Usisahau kusubscribe, ku comment, ku like channel yetu. Asanteni sana kwa kujumuika na sisi katika kipindi hiki cha leo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.